Kwa wote.
Hakika masala haya si mageni kama alivyotanguliza mwenyewe Ustadh Fadhil, lakini huwa ni mageni kila ukija munasaba, sababu wakana al-insanu akthara shay'in, tumeisoma leo sote kwenye Kahfi, mwanadamu apenda mno mjadala. Sasa ikija ile minasaba wale wenye shahwa na fudhulul kalam na kuingilia mambo ambayo kwamba hayawahusu, sababu Qur'ani ilituambia wama yaqiluha illa alalimun. Qur'ani, ahadithi za Mtume sallama, wenye kuzielewa, wenye kuzifahamu, wenye kuzichambua ni wenye ilmu. Lakini leo lilasafi shadid, mambo yamekuwa yako katika mikono ya watu ambao kwamba hawakuaminiwa kielimu, hawakuaminiwa kitabia, hawakukubalika kwa lolote, lakini ni wale tunaowaita media champions. Hubu dhuhur, nitajulikana namna gani mimi ikiwa sikuleta fujo katika mujtamaa? Nitajulikana namna gani mimi ikiwa siku watetesha Waislamu? Kuna darsa nyingine, kuna mihadhara mingine ni mujarrad fitna, hakuna lolote ndani yake, ni kuwafitini Waislamu katika ibada zao, kuwashawishi Waislamu katika misimamo walioirithi kwa wanazuoni wa miji yao, kabiran an kabir, jilan an jil. Masala haya ya saumu ya Arafa, kwanza tukielewa tu kwa namna tuliofahamu darsa ya leo, ni kuwa wenye kisimamo hawana saumu na wenye saumu hawana kisimamo. Vipi mambo haya mawili yatakuwa ni kitu kimoja wakati hawafanani? Ikiwa tunataka kujifananisha kama wanavyodai wenye kudai na mahujaji, basi tujifananishe katika neno la Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala, na kama Mungu alijua kwamba hili litakuja hili, wala jidala fil hajj, wale kule hawana mijadala, na sisi tutakujifananisha na wao katika unyenyekevu wao kwa Mwenyezi Mungu, katika nyoyo zao kushikana na umoja wao katika kutekeleza ibada, katika kuepuka haya mambo, la rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mbona huku mijadala imeshamiri? Qur'ani haitaki mijadala, hasa aljadalu alaqim, mijadala ambayo kwamba haizai natija yoyote, ni mijadala ya basi tufujo tu mitandaoni na misikitini na mabarazani na maofisini. Imekuwa hakuna raha ya ibada. Masiku 10 yatupitikia, mashekhe washughulishwa kujibu mambo ambayo kwamba yako wazi, wudhuha shamsi fi rabi'ati nahar. Mtume sallallahu alipotuambia kama tulivyofahamu katika darsa ya leo, katika fawaida aliyotupa Ustadh Fadhil, alhajju Arafa, hija ni ile Arafa, ndio nguzo kubwa ya hija. Jamaa kwambia alhajju Arafa. Sasa na wewe ili ujifananishe na mahujaji, yani falsafa zisokuwa na maana, zisokuwa na qima, takalluf na taajruf na jur'a ala nusus ash-sharia. Yani wewe wapachika mafuhumi batil katika maneno ya Mtume swalla sallam yaliokuwa wazi kwa wanazuoni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hawataki kuuliza wanazuoni, wataka wao kuwawakilisha wanazuoni na wao si wasomi. Hajju Arafa ya wahusu walioko hija. Alhajju, angalia tu, mubtadaun wa khabar. Alhajju Arafatu, hija ni Arafa. Maana ukiikosa nguzo ya Arafa huna hija. Yajaje mambo ya saumu? Saumu ina hadithi yake, siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allahi au inda Allahi an yukaffira dhunuba as-sanati al-madhiya wal-qabila. Hii ndio ya wahusu watu wote. Arafa kisimamo cha wahusu walioko kule.
Arafa saumu ni ya ulimwengu mzima, na ili saumu ya Arafa ulimwengu mzima iweze kupatikana, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume swalla sallam hazina ubaguzi. Mtume swalla sallam hakuambia wafunge watu fulani wasifunge watu fulani. Ulimwengu mzima na ummati wake umetapakaa kila mahali. Sasa ikiwa tuangalie waliosimama kule, kweli ulimwengu mzima utaweza kufunga siku ya Arafa? Yawezekana, yamkinika ulimwengu mzima ufunge siku ya Arafa kwa kuangalia kisimamo jamaa wamesimama, au ndia peke yake ambayo kwamba hakuna mbadala wa njia nyingine, ni watu wote waangalie miandamo ya sehemu waliokuwekwa, kama tulivyofafanuliwa, kama tulivyokwisha kubainishiwa. Na haya yote yarudi katika neno la Mwenyezi Mungu, hadha bayanun linnas. Hakuwekwi mihadhara kama hini wala durusi kama hizi kwa sababu ya kutaka kuteta na watu wala kuvutana na watu wala kukejeliana na watu. La, wallah, zimewekwa mihadhara kama hii na madurusi kama haya kwa sababu watu wapate kubainikiwa na haki, watu wasitatizike katika ibada zao. Na wewe siku zote utamuona mwanachuoni akizungumza, utamuona tutakallam tu'raf, almar'u makhbu'un tahta lisani fa idha takallama urifa makanuhu. Siku zote mtu amestiriwa na ule ulimi wake, akianza kubobokwa na kupupusukwa hujulikana ili nipite. Ni haya tulioambiwa maina mengine mazito mazito. Wapi mtu ibara anayoisoma ili amtukane mwanachuoni kwa ibara ile, ye haipati. Hawezi kusoma ibara moja ila utaona kuna makosa mawili, matatu, manne mpaka matano ya kilugha, ya kinahau. Kisha fulani amekosa. Wewe nani mbele ya fulani? Sengine kujibizana jibizana na watu kama hao ni kutaka ni moja katika ndia za kuwainua katika jamii. Watu watasema na fulani amemjibu, na fulani amemjibu, na fulani amemjibu, kumbe alikuwa hastahiki kujibiwa na yoyote. Madha qala anifa, ilikuwa usulubi wenu huo. Umesema nini? La nafqahu kathiran mimma taqul, hatukuelewi kamwe. Kwanza katwali nahau, kasome lugha, kapige goti kwa wanazuoni usome. Ustadh Fadhil, jazakallahu khairan kwa haya ambayo kwamba umetufaidisha kwayo, hatua zako aziza kuja mpaka hapa, kuata mashughuli yako. Mwenyezi Mungu akujazi khairi insha Allah taala. Lakini na hili katika shughuli zako, na awajazi khairi ulama wetu na asatidha wetu na mashekhe wetu kwa kutuenezea darasa kama hizi.
Ukumbusho kwa wote.